Utunzaji wa mazingira ni swala ambalo halina dini, halina Muislamu, halina Mkristo, halina mila na desturi. Utunzaji wa mazingira inatuhusu sisi wote. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024 tutafanya uzinduzi wa zoezi la upandaji miti nchi nzima kama kuiendea Jumuiya ya Maridhiano Day tarehe 6 mwezi wa 3 2024 mkoani Mbeya, ambayo tunatazamia mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Benki ya CRDB ndio waliokubali kubeba udhamini wa swala la upandaji miti. Tutafanya uzinduzi kule Simanjiro mkoa wa Manyara. Mgeni rasmi atakuwa ni mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Alhadi Musa Salum. Lakini kubwa zaidi pia tutafanya uzinduzi wa zoezi la uchangiaji damu salama katika hospitali zetu nchi nzima, na zoezi hilo litazinduliwa pia na mwenyekiti wetu taifa.
Benki ya CRDB kama mdau katika maendeleo ya jamii Tanzania, tumekuwa katika mashirikiano na jamii na serikali katika nyanja za elimu, katika nyanja za afya, lakini pia tumekuwa katika nyanja za utunzaji wa mazingira kuhakikisha kwamba Tanzania mama inakuwa ni Tanzania ya kijani. Baada ya kuwa tumemaliza zoezi la upandaji miti tarehe 18, tarehe 19 tutakuwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la uchangiaji damu.
Uchangiaji wa damu una umuhimu kwa sababu damu ni tuseme tu ni kitu pekee ambacho binadamu hawezi kuishi akikikosa. Kwa hiyo kama mtu hawezi kuishi akikosa damu, ina maana kuna umuhimu wa mtu mwingine ambaye yeye ana sifa aweze kuchangia ili kwamba tuweze kuokoa maisha. Kwa hiyo kuna umuhimu kwa sababu tunaokoa maisha ya watu wengine. Hiyo ni muhimu.
Jambo hili tumelipokea kwa moyo wa shukurani, lakini pia tunawashukuru sana wenzetu wa benki ya CRDB kwa kuweza kutuunga mkono katika jambo hili la kuboresha mazingira. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania inatambua ya kwamba pasipo mazingira kukaa vizuri hatuwezi kuzungumza habari ya amani. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatamani kwamba siku hiyo tuweze kutoa hamasa kwa wananchi wa Simanjiro waweze kutupokea, lakini pia na wao waweze kutunga mkono katika zoezi la upandaji wa miti.
Pia nitawahamasisha watu wangu wa mtaa wangu hapa wa Majengo kuhusu uchangiaji wa damu, na vijana wengi wa bodaboda, pikipiki, nikiwa mwenyekiti wao wa mtaa nitawahamasisha, maanake bila damu hakuna uhai. Damu hii haitamsaidia mtu mmoja, itatusaidia sisi wote, wakina mama wajawazito, wengine ambao wakipata ajali wanahitaji damu. Blood bank inasaidia watu wote, si mtu mmoja.